Yo, baada ya mziki wa hip hop kuanza mnamo mwaka 1970, watumishi wa Mungu na wenyewe wakaona wasikae kimya, wakaanza kuupambania huu mziki. Harakati za kuupambania mziki wa gospel rap zilianza mwaka 1980. Lakini ngoma ya kwanza ya gospel rap ilikuwa released mnamo mwaka 1982. Lakini ngoma hii ilienda kwa jina ambalo lilifahamika kama Jesus Christ. Mnamo mwaka 1985, jamaa ambaye anafahamika kama Steven Wiley aliingia booth na kurekodi albamu ya kwanza ambayo ilifahamika kama Bible Break, na hii ndio ilikuwa albamu ya kwanza ya gospel rap kuwa released mnamo mwaka 1985. Hii hapa nimekusanua kupitia Gospel Rhymes ya HMC TV na mimi naitwa Mr. Rhymes aka Sam Mo. Leo katika Gospel Rhymes tutapata mambo mengi ambayo yatatufanya tujue kwamba mziki wa hip hop pia ni mziki fulani ambao tunaweza tukautumia kumsifu Mungu, lakini pia kwa ajili ya kupeleka injili duniani. Leo katika Gospel Rhymes siko mwenyewe, niko na jamaa ambaye anafahamika kama Meja the Disciple ambaye atatusababisha sisi tujue kwamba mziki wa hip hop ni mziki fulani wa kuenjoy, lakini pia kwa ajili ya kumsifu Mungu na kuipeleka injili duniani kote. Yo, don't go anywhere, this is Gospel Rhymes. Hii hapa ni HMC TV. Yo, hii hapa ni Gospel Rhymes ya HMC TV, na kama nilivyokusanua pale mwanzoni, nilikuambia kwamba leo niko na mshikaji ambaye atatuhubiria injili kupitia mziki wa hip hop, lakini pia ambaye atatuonyesha namna ya kulisifu jina la Mungu kupitia mziki wa hip hop. Mamen, karibu kwenye show ya Gospel Rhymes, show kubwa kuliko zote kitaani.
Yeah. Ah, shukran sana boss.
Karibu sana bwana Meja.
Asante sana.
Kuna mtu ambaye hajui Meja ni nani na anaitazama TV right now. Meja ni nani na anafanya kitu gani?
Meja huyu bana, huyu Meja ni jamaa ambaye ameokoka, anampenda Yesu mno, lakini pia ziko karama ambazo anazo, karama za Roho Mtakatifu, lakini pia huyu Meja bana ni mhubiri.
Yeah.
Ya, kwa huwa anahubiri kama kuhubiri, lakini huwa anahubiri kupitia rap.
So leo katika Gospel Rhymes utaenda kutuhubiria kupitia rap, lakini pia utaenda kutuonyesha namna ambavyo hip hop pia inakuwa imejazwa Roho Mtakatifu, si ndio?
Ya, haina dazi.
Kuna mtu ambaye hajawahi kukusikia popote na hajawahi kukuona popote. Leo hii anakutazama, natamani pia kusikia ukifanya kile ambacho waga unafanyaga. Let's go now.
Okay. 1 2 1 2.
Yeah.
Rap for Messiah.
Meja.
Yani rap for Masihi.
Yeah.
Sikiza. Ah, unificha. Cheki. Ah, usalama security umezidi paka chenchi, univusha pasino fiti ni fursa namba never bench.
You are?
Nashambulia na kemea kwa lugha nisoifahamu, lugha mpya na ina make sense.
Che che.
Many bless follow me, you allow them to precipitate for insurance until to get and this lady greatness enjoyment then make me the first in any race. You are so so honorable precious, you're priceless. Yeah.
Yeah, huyu hapa ndo Meja all the way from Arusha. Anaiwakilisha gospel rap vizuri, lakini pia kama nilivyokuambia atatuhubiria. Meja, karibu kwenye show, ujisikie kabisa upo kwenye hip hop yenyewe, kwa sababu Gospel Rhymes ndo show pekee ya hip hop ambayo inafanya vizuri sasa hivi mtaani.
Naam. Haina dazi, nashukuru sana. Nashukuru sana.
Yeah. Meja, ulianza mziki mwaka gani na
Mziki kama mziki kwa ujumla nimeanza siku nyingi.
Yeah.
Nimeanza siku nyingi kuanzia mdogo, lakini hii habari ya gospel hip hop hii nilianza mnamo mwishoni mwa mwaka 2017. Pale ndo nilipoanza kurap gospel kabisa. Yeah.
Okay, mwaka 2017 ndo mwaka ambao ulianza mziki wa gospel rap. Lakini pia tumekuwa tukiona watu wengi wanaochukulia mziki wa rap ni kama mziki fulani wa kihuni, na ni mziki ambao unafanywa na watu fulani ambao wamepinda sana. Lakini wewe ukaamua kuutumia mziki wa rap kwa ajili ya kuhubiri Injili, lakini pia kwa ajili ya kumsifu Mungu. Jamii ilikupokeaje ulivyoamua kuufanya huu mziki wa rap?
Hapo hapo kwanza, sio kwamba nimeamua kufanya gospel rap. Hii huwa inakuwa mtu akikisha kuokoka huwa anatakiwa maana yake aanze kufanya kwa kumsikiliza Yesu.
Yeah. So wewe mtu ambaye alikufanya uanze kufanya rap ni Yesu mwenyewe.
Ndo. Yeah.
Kwa sababu kipindi naanza kurap sikuwa na role models, sikuwa nimewahi kuona gospel rap popote, kwa sababu mimi sijazaliwa katika familia za Kikristo pia. Kwa hiyo ni mtu ambaye wokovu niliupokea, nilikuwa na dini yangu nzuri, nikaupokea wokovu. Baada ya kupokea wokovu na Yesu, Yesu akaanza kuniambia sasa nifanye nini. Kwa kwenye nifanye nini aliniambia vingi, lakini pia aliniambia rap. Na nilikataa mwanzoni, lakini baadaye ikabidi nianze kurap kwa sababu nilisema yeye awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa hiyo mimi nafanya kile ambacho amesema. I live for what he spoke.
Okay. Yesu alitumia njia gani kukuambia wewe Meja mwanangu inabidi ufanye hip hop?
Ninavyokumbuka vizuri nilikuwa pale Kilimanjaro mwishoni mwa huo mwaka 2017. Mwanzoni mwa huo mwaka nilikuwa nikipata mistari. Kila ninapokuwa nimetoka kwenye maombi nimejaa roho, napata rhymes, napata rhymes. Lakini nilipowauliza watu wakawa wananiambia hicho kitu hakipo kabisa. Utarap vipi kanisani? Lakini ikafika point nikawa siwezi kufanya chochote mpaka ni rap. Kwa hiyo nikawa asubuhi nimeweka daftari langu la rap, naamka na rap ndo naenda kazini. Unanielewa? Kwa hiyo ilikuwa ni njia namba moja, lakini njia nyingine ilikuwa ni kwa namna ya ndoto. Kwamba bana wewe unatakiwa urap kwa sababu kwenye kurap utafika 1 2 na utakuwa 1 2. Yeah, alitumia namna hizo mbili, lakini sasa baadaye ndo alitumia nyingine ambayo tayari nimeshaelewa kwamba ni Mungu. Lakini mwanzoni alitumia namna hizi mbili za kwamba ndoto, lakini ile kuto kutulia na kupata verses nyingi sana.
Okay. Hapo Mungu akaongea na wewe akakwambia kwamba you need to do it na ukaamua kufanya.
Yes. Yes.
Wazazi nyumbani walikupokeleaje hili jambo la wewe kufanya huu mziki wa rap?
Mimi kwanza sio tu rap, hata kwenye habari ya wokovu mimi nilikuwa ni mwanafunzi wa siri. Yeah, na ukisoma Biblia utakuta kuna wanafunzi wa siri. Yesu alikuwa na wanafunzi wa siri.
Mwanafunzi wa siri manake ni nini?
Maana yake unakuwa wewe umeamua kumfuata Yesu, lakini sio watu wote wanajua kwamba umemfuata Yesu.
Okay.
Huwa kuna mazingira yanatakiwa hivyo.
Ndio.
Ya, kwa sababu nyumbani walikuwa ni watu wa dini nyingine. So na issue ya kurap nilianza mimi. Kwa walikuwa wanafahamu kanisani kwetu tu. Hakuwa wazazi wanaelewa. Unanielewa hapo?
Ndio.
Ya, kwa hiyo ilikuwa hivyo, lakini baadaye ndo ikaanza kuwa sasa inasikika. Bana yule mwanenu anafanya hivi, tunamuona kwenye redio, hivyo ndo ikawa hivyo.
Mapokezi ya kuja na mziki wa rap kanisani, wachungaji, watumishi walipokeaje?
Kwa kanisani kwetu the first time na rap watu walishindwa kutulia, watu waliinuka kwa sababu nilikuwa naimba tu praise na kwaya, lakini nilikuwa Mungu amenitendea jambo fulani, nikasema nitakuwa na nyimbo ya shukrani. So katika ile nyimbo ya shukrani naimba mara ya kwanza, lakini watu walinipokea vizuri. Ila sasa katika kanisa kuna wale mmoja mmoja wale wanaonaga wale tunasemaga wadogo zake na Yesu, wana sheria zao, walikuwa kama ndo kuna muda wakubali, lakini baadaye walikuja wakaelewa kanisani kwetu.
Yeah. Hapo baadaye wazazi wakaanza kusikia kwamba Meja sasa hivi anafanya mziki wa rap. Kwanza kabla tujaendelea, unaitwa Meja the Disciple. Hilo ni jina la mziki, si ndio?
Swali lako ni zuri kwa sababu hili swali
Lakini sasa ni jina la mziki, ila natamani kujua jina lako original kabisa unaitwa nani?
mimi kwa majina ambayo nilipewa nikiwa mdogo nilikuwa naitwa Imani, lakini mzee wangu mimi anaitwa Meja.
Yeah.
Na Meja ambaye ni mzee wangu ana jina lake lingine pia. Kwa hiyo ana Meja na jina lake. Kwa na mimi nina Meja na nina jina langu Imani. Kwa sababu ni issue ya kufundisha. Yaani unapokuwa umezaliwa wewe kama wewe unaweza mtaa ukakupa jina, lakini kuna lile jina ambalo mbinguni kule hilo ndo jina ambalo litakuwa kuitwa wewe.
Okay.
Sasa hichi kitu watu hawakijuagi, umenielewa? Kwa hiyo nilipokuwa nikienda watu wanaita Meja, Meja. Sasa Meja la kwangu, Imani la kwangu, Meja likawa kubwa zaidi. Lakini katika huduma wakati Mungu ananipa maelekezo ya kurap, aliniambia you are Meja the Disciple. Na hiyo Meja the Disciple sio jina la kujitapa, ni jina gumu sana. Kwa sababu disciple maana yake mfuasi au mwanafunzi. So sasa ile disciple, maandiko yanasema mtu yoyote asipojikana mwenyewe hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Kwa hapo unapoona mimi nimejikana mwenyewe kwa ajili ya Yesu. Na mtu yoyote asipochukua msalaba wake na kumfuata Yesu kila siku hawezi kuwa mwanafunzi wake.
So unataka kuniambia kwamba hakuna mtu yoyote ambaye alikuja akakwambia Meja, twende kanisani?
Mimi ni unazungumzia kwa jinsi ambavyo nilimpokea Yesu.
Ndio.
Nilikuwa nikihubiriwa sana, lakini mimi nilikuwa ni mtu wa dini. Dini yangu nilikuwa nimeielewa vizuri. Kwa hiyo sikuwa mtu rahisi tu kwenda kanisani uniambie Yesu anaokoa na nini. Lakini nakumbuka ilifika point kulikuwa kuna mkutano mahali, rafiki yangu ambaye alishindwa kunishawishi kwa maneno ya kiinjilisti akaniambia twende ukamuone mchungaji anayehubiri alikuwa kwenye dini yako naye amesoma dini yako. Kwa hiyo baada ya mkutano nilimfuata yule mchungaji. Tukaweka vitabu vingi pale tukavijadili, lakini nilikataa kumpokea Yesu. Ila niliporudi nyumbani, hapo nazungumzia ni 2013 hiyo. Niliporudi nyumbani usiku nikaanza kuwa naona vitu fulani ambavyo hivyo vitu kwa wakati ule sielewi mambo sana ya Kikristo, ilikuwa ni vitu ambavyo vinahusiana na Yesu anataka mimi nimuite. Kwa hiyo nilishindwa kutulia ile wiki, ikabidi nimfuate yule mchungaji na bwana mchungaji, nataka nimpokee yule Yesu ambaye umekuwa tumekuwa tukiongea. Sio, unanielewa hapo? Ndio mimi kumpokea Yesu hapo. Kwa hiyo haikuwa rahisi hivyo.
Kwa hiyo kuanzia hapo ukawa disciple, ukawa mfuasi na ukaamua kumfuata Yesu mwenyewe.
Naweza nikasema hivyo, lakini kuna wale watu ambao wamemfuata Yesu tu. Hey, Yesu, mashabiki wa Yesu. Mimi nilimfuata hapo Yesu nikiwa simjui sana. Kwa wakati huo nisingeweza kuitwa disciple kabisa, ile real disciple. Ila nilipokaa na wazee na kufundishwa Biblia na kuwa mtu wa maombi, kuhudhuria semina baadhi, ndo nikaona nimekuwa the disciple. Sasa hapo hata ilikuwa kwenye kufanya dhambi siwezi tena. Dhambi nilizokuwa nikizifurahia, nikitaka kuzifanya na si enjoy.
Unajutia.
Nikaona na nimekuwa sasa mtu fulani. Na katika majira hayo hayo ndo napewa na huduma ya rap. Kwa hiyo kuwa the disciple sio tu ni kitu kwamba hey, the disciple na rap, ni issue ngumu sana.
So jina ulilonalo ni jina gumu na hip hop pia ni mziki mgumu. Ya vitu vile ambavyo vina relate vizuri kabisa.
Yes.
Ni msanii gani ambaye ulishawahi kumsikiliza ukaona huyu msanii huyu akihubiriwa injili akiokoka atafanya mambo makubwa sana kwenye mziki wa rap?
Ay. Wapo baadhi, siwezi kuwa wako baadhi. Mmoja wapo ni rafiki yangu mmoja anaitwa Nikki Mbishi. Yule jamaa kama ingetokea umeniuliza mmoja, si ndio?
Yaani utanitajia at least watatu.
Okay.
Yeah.
Kuna jamaa anaitwa
Tuanze kwanza na Nikki Mbishi. Yeah.
Nikki Mbishi ni wa kwanza kwa sababu kwa sisi ambao tumesoma hip hop tunaielewa hip hop ni nini. Ukimwangalia Nikki Mbishi utagundua yeye ni doctor wa rap. Yeah. Lakini kuna jamaa mmoja pia yupo anaitwa Disaster Vina. Kwa sisi ambao tumesoma hip hop tunafahamu pia jamaa yule ni doctor wa rap. Yeko wale jamaa ni watu ambao kama ningepata nafasi kwa haraka kipindi kile ningeshawaambia, na hata hapa hivi nitakapokuja kukutana nao lazima niwashawishi wale wampokee Yesu.
Okay, umemtaja Nikki Mbishi ambaye pia ni mbishi, ukiachana pia na jina lake kuwa ni la kibishi. Lakini pia Disaster Wavina. Nikki Mbishi ni jamaa ambaye ni mbishi sana. Unafikiri kwa ubishi alionao utatumia njia gani kuhakikisha kwamba Nikki Mbishi anaanza kuwa mchungaji, anaanza kuwa kama wewe na yeye aanze kufanya gospel rap, aanze kumsifu Mungu na kuhubiri injili?
Samo, maandiko yanasema mtu yoyote hawezi kuja kwangu asipovutwa na Baba. Hiyo alisema Yesu, alikuwa anawaambia Mafarisayo.
Yeah.
Yaani kuhubiri kwako wewe hakumfanyi mtu amwendee Yesu. Ila mtu kumwendea Yesu ni paka Mungu amvute huyo mtu amweke kwa Yesu. Kwa hiyo ukisema nitatumia mbinu gani, ni mimi nitahakikisha tu muda ambao naongea naye nitakuwa nimejaa Roho. Alafu yule Roho nitakapokuwa nimeongea naye, manake Roho Mtakatifu ataangalia anamchoma kiasi gani, kwa sababu watu wanaenda kwa Yesu kwa kutumia nguvu za Yesu, sio kwa maneno ya hekima hekima tu.
Okay, tunarudi kwa Disaster Wavina. Ni mshikaji ambaye alishawahi kutoa ngoma na kulidis kanisa. What do you think kwamba utaenda kumhubiria Disaster Wavina ni injili aanze kuona lile kanisa ambalo nililidis, right now I need to go there?
Vya kumwambia vipo, kwa sababu kuna ile nyimbo kuna makosa fulani fulani ya, kwa sababu yeye alizungumza kanisa kwa analoliona, lakini when you talk about church, kuna aina za makanisa. Kuna kitu tunakiita universal church, hapo unazungumzia mwili wa Kristo.
Yeah.
Lakini kuna kitu tunakiita local church. Hiyo local church ndo unazungumzia haya madhehebu unayoyaona kwamba kanisa la mahali pamoja, KKT, Roman au Pentecost, zile ni local churches. Lakini mwili wa Kristo ni mtu anapookoka tu anaingia kwenye mwili wa Kristo. Kwa kanisa ni Kristo mwenyewe. Na anatakiwa kuelewa kwamba kanisa lazima liwe lina dosari, kwa sababu Siku za mwisho inazungumzwa litakapokuwa kanisa lipo katika utukufu wake na watumishi hawafanyifanyi dhambi za kipuuzi na watumishi wanatembea katika nguvu kubwa za Mungu, hapo ndo Yesu anakuja kulichukua kanisa. Lakini sasa hivi watu wanaimba kwaya, wanazini, maana yake kanisa halipo kwenye utukufu wake. Haitakiwa kujua hilo. Na ukiona kosa ndani ya kanisa, mpokee Yesu kalisahihishe, sio tu unalidisi labda kwa namna ya kanisa, kanisa.
Oya, Disaster popote ulipo unafaa umpokee Yesu alafu ndo ulisahihishe kanisa. Na kipindi cha karibuni tumesikia Disaster na msanii mwingine ambaye anafahamika kama Rapture wameingia kwenye ugomvi wa bato, wamekuwa wakidisiana, huyu kajibu hivi, huyu kajibu hivi. So unafikiri ni sahihi kwa msanii ambaye umeokoka kufanya bato?
Bato na msanii mwingine.
Yeah. Kwa sababu inawezekana labda Disaster akaokoka afu mkawa mnafanya bato tena, ukawa unamdisi tena na yeye huyo Disaster, inakuwaje?
Kwanza yule brother siwezi kumdiss, ni kuelekezana tu, lakini issue iliyopo ni kwamba huwezi ukawa unafanya gospel rap alafu mkawa mnafanya battle. Kwa sababu wewe unaposema kwamba unafanya gospel hip hop, maana yake wewe umechukua mziki wa hip hop umechanganya na injili. Tunatakiwa tuone vitu vitano vya injili kwenye mziki wako. Tuone ukitia moyo watu kupitia neno la Mungu, tuone ukimsifu Mungu kupitia neno lake, tuone ukiwaonya watu kuhusiana na dhambi kupitia neno lake, tuone ukiwakumbusha watu kwamba Yesu anakuja, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hamwezi mkawa mna battle alafu mpo katika gospel rap. Labda kama umeamua kufanya kitu ambacho sio gospel hip hop. Ni kama leo unavyoona wewe unaweza kuwa ni mchungaji, mtu akakwambia unamchukuliaje mtu fulani?
Asante Yesu, mimi nimekuwa mchungaji. Asante.
Ukaulizwa mkuu wa mkoa unamchukuliaje, mkuu wa wilaya unamchukuliaje? Ukiulizwa hivyo utatoa maoni tu, kwa sababu pia unaishi duniani. Lakini maana yake uchungaji una nafasi yake na utafanya vya kichungaji. The same na kwenye gospel hip hop.
So sasa hivi unafanya gospel rap, lakini ikitokea kumwelekeza mtu kwa njia ya kumbato utaifanya out of gospel rap?
Kama nitambato mtu kwenye staili ipi? Yaani kwamba nimsahihishe kwamba aje kwa Yesu au
No, yani labda imetokea amefanya vitu ambavyo sio, ukataka kumsahihisha, inakuwaje?
Na uwezo wa kufanya hivyo, na uwezo wa kufanya hivyo, na uhalali unakuja kwenye, nimekuambia mwanzo, I live for what he spoke. Yaani na roho wa Mungu ndani yangu.
Yeah.
Kwa hiyo ikitokea kuna mtu roho wa Mungu anataka kumrekebisha kupitia mimi, I will do that.
So what if ukamrekebisha alafu naye akakujibu kupitia diss track ambayo ina maneno yenye ukakasi, utajibu au utakaa kimya?
Ndio maana nimekwambia nitamsikiliza roho anasema nini, kwa sababu sio lazima kumwelekeza mtu pia nitumie nyimbo alafu nyimbo tena, nyimbo alafu nyimbo tena. Ndio maana hapa tuna interview, naongea hapa, mtu nikamchana hapa akasikiliza hapa.
Okay. Mwaka jana niliona ngoma yako ambayo ulibato, na hii ilikuwa ni diss track ambayo nilionyeshwa na mshikaji wangu mmoja, na hiki ndio kitu ambacho kilisababisha leo tukutane hapa. Ngoma inaitwa Shetani, na ulimdisi Shetani. Ulimdisije Shetani? Mtazamaji wa HMC TV anatamani kuona vile ambavyo ulimdisi Shetani na ulizungumzia vitu gani. Hebu leo tumdisi Shetani kwenye Gospel Rhymes ili Shetani pia ajue kwamba hiki kipindi ni kipindi ambacho ni moto, si ndio?
Yeah.
Let's go my man.
Okay, 1 2 1 2.
Yeah. Come on.
Hatari fire. 1 2 1 2.
Let's go.
Hii kwa shetani, mahususi kwa maalumu kwa ya, tunasema hivi, sikia.
Shetani. Shetani.
Nimekugundua mbwa wewe, umenikosesha hamu ya ibada na kuniforce nikalewe.
Chia.
Haujaniumba afu na nipelekesha. Leo na kuchana wazi, sikutaki bila macho kupepesa. Una mapenzi ya uongo, kumbe kuna mahali unataka nipeleka.
Chia. Wa.
Nimeshtukia wako mchezo wa kijinga, toka kwenda umedhamiria kubomoa, alafu unajifanya una mpango wa kujenga. Umewaharibu rafiki zangu kibao, ili motoni muingie wote.
Chia.
Una hadhi weke nyesi kisichombolea uchafu matope, yani unanilingishia utajiri na mafanikio ya uongo ili nikose baraka. Na stori zako nimekwisha kuzipata. Kiumbe gani ulishindwa hata kukaa mbinguni, saya nini kukufata?
Kama hivyo.
Kuna ile verse ambayo inasema shetani we toka kwenda, ile tumesahau.
Twende nayo ile chorus. Ile si ndo chorus.
Yeah. Yeah, hebu twende.
Okay, nikisema we shetani we, unamalizia toka.
Kwenda.
Okay, kwenye masomo yako toka, kwenye karia yako.
Toka kwenda. Toka kwenda.
Okay, we shetani we.
Yeah. Toka kwenda.
Imekaa kama hivyo.
Yeah, kwenye Gospel Rhymes shetani hayupo kabisa kwa sababu tumeshamfukuza, alafu pia tumemdisi vizuri kabisa, si ndio? Umetumia maneno fulani hivi ambayo umemuita paka shetani kinyesi. Do you think kwamba kutumia neno kama hilo kwenye mziki wa gospel ni sahihi?
Kwenye muziki wa gospel ni swala la uelewa, kwa sababu kinyesi hiyo ni mambo ya tafsida na ni mambo ya kupunguza ukali wa maneno. Biblia yenyewe imezungumza, hata Mtume Paulo alisema kwamba mambo yale yaliyopita ameyachukulia kama mavi kwa ajili ya kuangalia ule uzuri wa Yesu.
Yeah.
Kwa hizo ni herufi ambazo zipo katika Kiswahili na uwezo ukasema kwamba unazinanilia. Hata hapo mwanzo nimesema neno mbwa. Sasa neno mbwa ukiuliza kibiblia kuna spirit of dog.
Mbwa, yeah.
People they don't know this.
Yeah.
Watu hawafahamu, wanafikiri labda umefanya tu, lakini kuna roho ya mbwa. Kwenye kitabu cha Wafunuo anasema huko nje wako mbwa, wako wewe, inazungumzwa. Kwa hiyo ni swala la uelewa. Na mimi hiyo nyimbo ni mpaka nimesema hivyo, maana yake ni kitu ambacho hakina ukakasi. Yeah.
Okay, kwa sababu tumelisahihisha hilo kabisa, kwa sababu pia kuna mtu anaweza akasema, inakuwaje paka mtumishi wa Mungu unaweza kumuita tena shetani mbwa? Kumbe kuna sababu kama hizo hapo.
Alafu hawajazoea kusikia watumishi wakiimba hivyo. Lakini shetani ni zaidi ya mbwa, ni zaidi ya kinyesi. Yaani neno shetani ndo baya kuliko hata hayo ambayo nimeyasema.
Kuliko hata hilo jina lingine. Okay, nikikucheki leo umewaka.
Hivi.
Umewaka sana. Nikikucheki juu mpaka chini kwanza suti fulani hivi ya Gucci, si ndio? Cameraman, hebu mulika hiki kidonge vizuri cha Air Force. Kidonge fulani hivi kama Panado. Kidonge kinaumiza kweli. Na umekula brand kabisa Gucci. Hata mimi mwenyewe ni Gucci. Cameraman, do you see it? Gucci. Tumepoa vizuri na brand ya Gucci. Watu wanaweza kujiuliza ni kwa namna gani ambavyo mtumishi wa Mungu unaweza kaanza kukula mabrandi, maGucci, sio mabalenciaga, mavitu kibao.
Yeah.
Wakati tulikuwa tushazoea kuona watumishi wa Mungu inabidi ule suruali moja pana, hapo chini 15 fulani hivi, bonge moja la moka, afu bonge moja la koti ambalo kikoti kama kijumba fulani hivi. Inakuwaje?
Na suti hata kama mpya lazima iwe imepauka.
Hiyo imepauka ndio. Inakuwaje?
Ni swala la uelewa, kwa sababu kibiblia watumishi wa Mungu ndo wanatakiwa watu wanapendeza wa kwanza, alafu ndo wafuate watu wengine. Kwamba waanze watumishi wa Mungu alafu ndo wafuate watumishi wengine kama watumishi wa watumishi wa. Kwa sababu sisi kwanza tuna ile roho yule ambaye ni designer yuko ndani yetu. Lakini kitu kingine, sisi ni wana wa wafalme. Waraka mmoja unazungumza unasema ni pendo la namna gani sisi kuitwa wana wa Mungu, na sisi ndivyo tulivyo. Sasa malaika akitokea anakuja kawaka kapendeza, na sisi watakatifu tulioko duniani tutakuwa tupendeze mno. Sasa watu wameshindwa kuelewa hiyo, wamewaachia watu wa kidunia na watu wa mataifa.
Oya we, ule mtu ambaye ulikuwa unasemaga Samoa anang'aa sana alafu ni mtumishi wa Mungu, nikwambie kwamba sisi tunatakiwa tung'ae kwa sababu pia malaika wanang'aa sana, si ndio?
Yes.
Watumishi wa Mungu tunatakiwa tupendeze sana, si ndio?
Yes.
Hapo juu mpaka chini unakuwa umegharimu shilingi ngapi kuhakikisha kwamba umekula brand ya Gucci lakini pia brand ya Air Force? Tuanze na suti yenyewe kwanza.
Sasa mtumishi ukiniambia hivyo sio tutaonekana tena tunajivuna, kwa sababu tunawaka ndio, lakini hii ni suti ya kawaida tu. Ni suti ya kawaida ambayo original unapata kwa 300,000, lakini ukitaka zile fake fake unapata hata kwa 80,000. Ya, lakini kiatu kama kiatu hii ni Air Force, sio grade 1, ni Air Force 1 tu ya kawaida. Hiyo unapata kwa 50,000, elfu ngapi? Kwa hiyo hapa ni kama tu 350,000.
Okay, 350,000. Kwa maana hiyo kwamba mziki wa gospel rap pia unakunufaisha.
Najua sio mziki wa gospel rap unaninufaisha labda kwa financially, ni bado natumia fedha zangu kufanya hii kazi ya Mungu iende, na mimi nafanya shughuli zingine ili kusapoti hichi kitu.
Okay, hapo hapo kwenye shughuli nyingine, apart from gospel rap, ni shughuli gani ambazo pia unafanya kuhakikisha kwamba hip hop unakuwa hip hop kweli? Kwa sababu ukiwa msanii wa hip hop alafu ufanye harakati unakuwa sio hip hop, wanasema unakuwa umelegeza. Ni harakati gani ambazo unafanya?
Sam. Iliyopo ni mimi ni mtaalamu wa mimea. Ni mtaalamu wa mimea, lakini professional mimi ni forester.
Okay.
Kwa hiyo nikawa nimeanzisha, nafanya kazi za nursery, natengeneza miche ya kisasa na nauza hiyo. Kwa hiyo kupitia nurseries, tree nurseries, najipatia fedha. Kwa hiyo Biblia inatutaka pia tufanye kazi za mikono, kwa sababu hata Ibrahimu pia alikuwa akifanya kazi za mikono na asiyefanya kazi na asile. Kwa hiyo ni huduma ikitokea inalipa safi, kwa sababu kipawa ni kama kito cha thamani, kila ugeukapo hutajirisha. Lakini pia kazi za mikono tunatakiwa tufanye kwa sababu ni agizo la Biblia.
Lakini pia ni agizo la hip hop.
Yeah, huwezi ukawa unasema ni hip hop alafu unakuwa
Afu ufanyi kazi. Kuna chali mmoja anafanya hip hop sasa hivi, yuko street anafanya hip hop, hana kazi. Akiamka tu asubuhi anakula kwa baba, anakula kwa mama. Alafu ni chali wa kuomba sana. Anapiga sana magoti paka magoti yamechubuka, amebandikiwa mikono sana paka ameota kipara. Lakini still anajiita hip hop, hana mchongo wote town. Atakuwa ni hip hop kweli?
Siwezi kumtoa moja kwa moja kwamba sio hip hop. Anaweza akawa kuna kitu ambacho anafanya ambacho ni hip hop, kwa sababu hip hop ina nguzo zake. Yeah, hip hop ina nguzo zake, na huyo mtu anatakiwa tu aelewe kwamba kujishughulisha katika harakati ni kitu ambacho kinazidi kumuunda yeye awe ni mwana hip hop. Yeah, lakini hip hop unaweza kuwa katika nguzo moja na ukawa ni hip hop. Kwa sababu hip hop unaweza ukarap. Kuna vijana naona huko mjini wana rap. Rap ni nguzo katika hip hop ambao tunasema ile habari ya MC. Yeah, lakini zipo na zingine zingine nyingi. Kuna mtu anaweza kawa hata dress code zake sio hip hop, lakini akawa na nguzo zingine. Kwa hiyo siwezi kumtoa huyo kijana moja kwa moja kwamba sio hip hop.
Hivi kweli unavyokuwa unavaa ki hip hop? Maana nimeshakuonaga mtaani mara kibao umekula ki hip hop kabisa. Jamii inakuchukuliaje, hasa wale watu ambao wameokoka wanakuonaje? Mtumishi wa Mungu umekula ki hip hop, cheti fulani kubwa au suti, yani sio, yani nguo fulani za ki hip hop kabisa, wanakuchukuliaje?
Kila mtu ananichukulia ambavyo yeye akili yake anamtuma. Wengine wanaona yes, jamani ya mtu wa aina hii. Lakini wengine wanashangaa, wanasema wewe mbona mtumishi mhubiri unavaa muda wote manguo kama wale ya kihunihuni. Wapo ambao tunawaelekeza, lakini mwingine unamwacha, unasema ya kila mtu aenende kama alivyoitwa. Ukiona wote mnavaa the same, nyie mnaigana. Kwa sababu hata yule Yohana Mbatizaji mwenyewe alikuja akaambiwa, alielekezwa avaaje na ale nini. Kwa hiyo unaweza kuwa wewe hapo mzee ndio umesoma diet na nini, lakini Mungu anaweza kukwambia bana, hebu mwezi wewe kula tu kachumbari. Sasa mtu ambaye anaishi kwa kitu ambacho Mungu amesema, huyo mtu manake ndo ameokoka.
Yeah.
Kwa mimi hivi ninavyovaa pia ni maelekezo, nivaaje ni maelekezo ambayo nayafuata.
Tumezungumzia swala la kuvaa muda mrefu sana. Kuna jamaa mmoja kwenye Bible alimsifu Mungu mpaka mavazi yake yakadondoka. Unamkumbuka mshikaji?
Yule si Daudi, anko wangu yule.
Daudi ni jamaa fulani ambaye alifanya mambo mengi sana. Unafikiri kwamba ipo siku utakuja kurap mpaka suti kudondoke mbele ya madhabahu?
Ile imetokea vile mnaambiwa imetokea kwa sababu ya aina ya mavazi yao. Lakini sio tu kwamba ukijiuliza, ukisema unafikiri inawezekana, kwa sababu ninapokuwa niko mbele za Bwana mimi huwa simwangalii mtu aina yoyote. Kwa kama nitaruka na kugalagala ikatoka hadi shati limetoka, it's okay, lakini sio kwamba ni plani au labda nahisi. Lakini tunapokuwa tumesurrender kwa Holy Spirit, chochote kinaweza kutokea. Ndio mtu anaweza akalia akatoka makamasi kofia, unaelewa? Kwa hiyo siwezi nafikiri hivyo.
Yeah, tukaisikilize kwanza Shetani, alafu tutarudi kwa ajili ya kuendelea kupiga story na Meja, kwa sababu kuna vitu vingi sana anavyo vya kushare pamoja na sisi. Usiende popote kwa sababu yuko hapa kwa ajili yako. Lakini pia hii ni Gospel Rhymes, usisahau kwamba tunapatikana pia kupitia social media, at Instagram ni SAM MOR TZ, lakini pia kupitia Facebook ni SAM MOR TZ. Let's go. Okay, kama nilivyokuambia kwamba tutarudi tena kwa ajili ya kupata story nyingi kutoka kwa Meja, na hiyo ni ngoma yake ambayo inafahamika kama Shetani, inapatikana pia kupitia YouTube. Si ndio Meja?
Yes.
Ipo.
Apart from YouTube ni platform gani tena ambazo zinapatikana?
Platform wakina TikTok, wakina Instagram tumeweka huko, wakina Audiomack unaweza ukaingia huko. Huko ndo ambapo tayari nimeshaweka vitu fulani fulani.
Okay. Siku ambayo mimi na wewe tulikutana, nilikukuta umevaa t-shirt ambayo imeandikwa Injili kwa Vina. Na ni siku ambayo wewe pia ulinipa mimi habari njema za Yesu.
Ilikuwa imeandikwa Rap Worship Injili kwa Vina.
Injili kwa Vina. Injili kwa Vina ni kitu gani?
Say. Injili kwa vina bana, huo ni ufunuo ambao niliupata muda mrefu sana, ila sasa sikuwa nimeanza kufanyia kazi. Yaani unatumia ule ustadi wa vina katika sanaa hii ya rap, lakini inakuwa ukiangalia zile vina unapata habari njema. Ukisikiliza zile vina zilivyopangwa, ukimaliza kuangalia zilivyopangwa, unashangaa ndo umeshahubiriwa. Ukiangalia zile vina unashangaa Mungu ameshasifiwa. Hiyo ndo maana ya injili kwa vina. Lakini saa nyingine unaweza kushangaa ulikuwa hujui mambo ya Yesu na nini, unashangaa umesikiliza tu zile vina zilivyopangwa, umegundua kumbe Yesu ndo huyu, kumbe Yesu ndo yupo hivi, kwa sababu huko mtaani Yesu huwa anazungumziwa tofauti na alivyo. Lakini ukisikiliza katika injili kwa vina, baadhi ya vina zitakwambia tu Yesu ni nani.
Kwa hivyo Injili kwa Vina, tunasambaza Injili kwa vina.
Yes.
Okay. Kwa hiyo kwenye kuna matamasha ambayo unafanya au ni issue ambayo imekaeje? Injili kwa Vina inawafikiaje watu mtaani?
Injili kwa vina kiukweli, kama unavyoona hapa tayari ni injili kwa vina. Unavyoona ile shetani kule tayari ni injili kwa vina. Ndio maana utaona t-shirt ilikuwa imeandikwa rap worship injili kwa vina, kwamba rap ina worship, lakini katika vina tena kuna injili.
Injili kwa Vina. Yeah.
Kwa hiyo utaona hapo ni kama vitu ambavyo vinakuwa vinalandana. Lakini pia ukitaka mtu ni mchane, yani niwe namuhubiria kwa vina, ni kitu ambacho pia naweza. Ya, kwa hiyo ni kitu ambacho kiko moyoni, lakini kwenye issue ya matamasha na nini bado sijareach sana, kwa sababu kama ningekuwa nimefanya hivyo nafikiri pia ingekuwa tayari TZ nzima wananifahamu. Kwa hiyo
Kwa una plan gani kuhakikisha kwamba Injili kwa Vina inaanza kuwafikia watu kuanzia Tanzania, East Africa, Afrika yote na duniani kote?
nilikuwa nimeongea na baba yangu, nilikuwa nazungumzia Yehova Bara ambaye huwa nazungumza naye ile habari ya Holy Spirit, sasa akiwa yuko ndani yangu. Njia ambayo nimepata nzuri ni kutupa mawe. Yaani nakaa naye natupa mawe kwa namna ya kwamba ngoma zinakuwa ni kali, vichupa vikali, alafu wakati unazidi kufanya consistency in excellence, injili ya kwa vina inakuwa inafika. Sasa hapo kama itakuwa tayari kuna platform kubwa zaidi, naweza nikaandaa matamasha na nini. Umenielewa? Hiyo ndo plani ya kwanza ambayo nimefanya. Lakini plani ya pili ambayo pia ipo, ambayo pia nimeongea tena na baba, huwa sifanyi fanyi tu,
Yeah.
ni kwamba nitaorganize watu ambao ni praise, watu ambao wana praise kama kikundi ambacho itakuwa ni rap worship.
Yeah. Anointed Melodies, hii hapa ni kwa ajili yenu. Meja yuko hapa kwa ajili ya kufikisha injili mtaani.
Umeona? Kwa hiyo nitakuwa nikishakuwa na watu wa aina hiyo, itakuwa manake wao wana praise katika nafasi yao katika nyimbo ambayo inakuwa imeundwa, mimi nakuwa na sehemu zangu za kurap, na hapo ndio inakamilika ile rap worship.
Yeah. Okay. Hapa hapa nyumbani kuna kikundi ambacho nimeongea nacho muda huu. Unajua wanatutazama sasa hivi. Wanaitwa Anointed Melodies. Hawa wako hapa hapa nyumbani. Hapa hapa HMC, wapo mazingira ya hapa hapa. So una kipi cha kuambia kwanza kabla tujaendelea?
Okay.
Kwa sababu hizi ni habari njema. Na wenyewe wanachokifanya ni kumsifu Mungu, lakini pia kuwafikishia watu injili mtaani.
Vya kuambia viko vingi sana, lakini sasa nitawaambia kimoja. Ambacho hicho kimoja ni kuhusiana na huduma yao au wao kuhusiana na mimi.
Yaani ni kwa namna gani ambavyo mnaweza mkashirikiana kuhakikisha kwamba mtaifikia dunia vizuri?
Sasa hiyo hapo ukiniambia hivyo naiweka hivi Bwana Sam, naiweka hivi. Kama wananisikiliza maana yake mi nipo kwa sababu na wao wanakuwa wanafanya kitu ambacho mi nakifanya, ila tu katika mahadhi tofauti tofauti. Basi kama ikitokea wao imempendeza Mungu kwa sababu wamenisikia, na mimi nitajaribu kuwatafuta kuwaona kwenye habari ya wana nini hizi platform wana wapo pia.
Yeah, wapo YouTube, wapo pia Instagram na wanafanya kazi vizuri.
Ya basi naweza nikawaomba na wakikubali, basi tunamsifu Mungu, tunamsifu Mungu.
Au utafanya nao ni watu ambao wameokoka. Inakuwaje akitokea msanii ambaye hajaokoka, yupo anafanya mziki ambao ni secular, akaja kwako na kukuambia oya Meja, hebu tuingie booth uingize mistari kwenye ngoma yangu, inakuwaje?
Ngoma inakuwa ina maudhui gani
Maudhui ndio hiyo, ni hayo ya secular ya kidunia.
ya secular?
Yeah.
Hili jambo ni pana, lakini watu ambao wameokoka wanatakiwa kwanza ndio waimbe mziki wa aina mbili. Waimbe mziki wa Mungu na waimbe na secular.
Watu ambao wameokoka.
Watu ambao wameokoka, yaani wana haki ya kuimba secular. Lakini kwenye secular pale, kwa sababu wao wana roho wa Mungu, hawawezi wakatuimbia makorokocho. Hata hii sekta ya mapenzi, kuimba mziki wa mapenzi, kwa sababu mziki wa mapenzi ambao una matusi ni secular. Kuna miziki aina tatu bosi. Kwenye kipengele cha utukufu kuna mziki wa shetani, kuna mziki wa kawaida, alafu kuna mziki wa Mungu. Ukienda kwenye kipengele cha maadhi hapo utapata wakina Zuku, wakina Lumba, wakina hip hop, wakina, ila kwenye kipengele cha utukufu kuna miziki ya aina.
Tatu.
Sasa mtu wa gospel aliokoka anatakiwa kuimba hizi mbili.
Yo, asante sana kwa kufanya hip hop, kwa sababu pia umefanya hip hop kuitazama Gospel Rhymes ya HMC TV. Big shout out kwako pia kwa kutenga muda wako kuitazama show hii, show pekee ambayo unapata injili kupitia hip hop. Lakini pia shout out kwa wote ambao wamefanikisha Gospel Rhymes kuruka hewani leo. Shout out kwa Haji Lugembe, shout out kwa Director Mabuga, pia Gazba Cloud kwenye sound. Thanks.